Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports na ni mwendelezo wa sakata la Prince Dube na Azam FC. Dube ameamua kufunguka kile ambacho kinaendelea ndani ya Azam kuhusu viongozi na namna ambavyo wanaiendesha Azam yenyewe. Kwamba alianza kusema Azam FC kuna baadhi ya viongozi lakini ni mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba Sports Club. Timu inapopoteza huwa wanafurahia chini kwa chini, sema hawataki kuonesha sura zao kwa sababu wapo kimaslahi zaidi. Sasa Dube amerejea tena anasema Azam haina malengo na yeye anahitaji kushinda mataji. Jemedari anarudi anasema Prince Dube amesema Azam FC ni klabu isiyokuwa na malengo wala mwelekeo. Kama nilivyosema nilipokuja hapa nilikuwa na malengo na matumaini makubwa kwa timu. Nilidhani ni timu kubwa ambayo ingeweza kushindana na wasifu wangu ungeongezeka. Wasifu wangu ulianza kushuka, niliendelea kujisemea mambo yatakuwa mazuri, lakini kila mara mambo yalikuwa yanaenda kutoka mabaya kuwa mabaya zaidi. Unaweza kuona tunaanza msimu vizuri, lakini katikati ya msimu kila kitu kinakuwa kama misimu iliyopita. Kama mchezaji unatamani kushinda makombe, unatamani kushindana. Dhamira yangu ni kucheza ndani ya Afrika, ndani ya Ulaya, kwenye timu ambazo ninaamini zinakuwa na misimu bora. Matumaini yakiwa makubwa, lakini mnaanza kupoteza, hakuna anayejali. Natamani kupata changamoto mpya kwenye mazingira mapya, kujaribu vitu vingine, kucheza sehemu yenye presha kubwa na kuona namna ambavyo mambo yanaweza kwenda mbele. Prince Dube, mchezaji wa Azam FC aliyevunja mkataba na sasa anatafuta changamoto mpya. Kwa hiyo kelele zote za kwamba tuna jambo letu na nini, kumbe ndani yake mambo ni bora liende. Kuna namna ambavyo mambo yanatafakarisha sana. Kuna vitu ukivisikia kutoka kwa Prince Dube vinaondoa maswali ya kwa nini Azam FC haifanikiwi pamoja na wekezaji wote, kwamba watu bora wapokee mshahara tu ili timu ikifungwa na Simba na Yanga kuna masnichi wa... kwamba watu bora wapokee mshahara tu, timu ikifungwa na Simba na Yanga kuna masnichi wanaenda maliwatoni wanachinja na halafu wanakuja kuketi wanalia mbele za kamera. Sio Prince Dube. Kwa nini lakini? Bini Kazumali Mtipa ni jemedali baada ya Prince Dube kufunguka kwamba Azam FC ni timu ambayo haina haja ya kushinda mataji, ni timu ambayo haina malengo ya kufikisha wachezaji kwenye ndoto ambazo wao binafsi wanakuwa wanatamani kuzifikia, kwa maana baadhi ya viongozi wanakuwa ni masnichi. Timu ikifungwa na Simba ama Young Africans, basi wao wanaenda kufurahi chini kwa chini. Ni vile wakijitokeza kwenye kamera, basi wanakuja na sura za kuonesha wana huzuni.